Ni mtazamaji wa Omokenya TV mahali popote ulipo, naomba nikusalimie. Hujambo? Natumai umzima, ubuheri wa afya, nami penye nipo kukwema. Karibu katika uchanganuzi wa siasa, nikueleze vile mabadiliko makubwa yanaendelea kushuhudiwa katika uwanja wa kisiasa. Ikiwa kuna mwanasiasa ambaye ameteseka kisiasa, sio mwingine ila tu ni gavana wa kaunti ya Homa Bay, Gladys Wanga. Kivipi? Imeonekana amesalitiwa hadharani kupitia serikali jumuishi ambayo inaongozwa na Rais William Ruto, vile inadaiwa, na siri hii naenda kuifichua haswa kwa kanda hii. Kivipi? Kuna uchambuzi ambao umefanyika wa kuonyesha yale ambayo yanaendelea chini ya maji. Unakumbuka ODM iliingia kwa serikali ya Rais William Ruto na kusema ni serikali jumuishi, lakini vile hali ilivyo mambo sio mazuri. Unavyotazama hewani, kuna picha ambayo imetayarishwa na kituo cha KTN inasema zoning headache. Katika uchaguzi ujao wa 2027, gavana wa sasa Gladys Wanga atakuwa anatetea kiti chake cha ugavana kupitia chama cha ODM. Hapo kando, Oyugi Magwanga anaenda kutumia chama cha UDA kuwania kiti cha ugavana katika kaunti ya Homa Bay. Ikumbukwe ya kwamba Oyugi Magwanga alikuwa naibu gavana wa Gladys Wanga. Sasa kumeharibika kivipi? Kabla nizame kwa undani, nashukuru wote ambao mnatazama hii kanda mahali popote mlipo, mzidi kubarikiwa. Lakini kwa heshima na taadhima, unapoendelea kutazama hii kanda, tukabidhi like. Kuna alama ya kidole hapa chini mwa kanda, bonyeza hiyo alama ya kidole kama njia moja ya kutukabidhi like. Ikiwa hauja subscribe, na kuomba tu uweze kusubscribe na uwashe kengele ili wakati wote tutakapoenda kuweka kanda mpya utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama, na ukimaliza kutazama sambazia wengine link ili kuona yale ambayo yanaendelea kwa uwanja wa kisiasa. Sasa nataka sasa tuchanganue. Tumekuwa tukiona Gladys Wanga akipiga makelele hapa na pale kwamba lazima tuweke chama cha ODM mbele. Tusikize kwanza.
Kwa sababu bila chama na bila kura na bila wananchi hakuna mahali tunaweza tembea tukienda. Koso nang'o jothurwa? Defending our party comes number one before anything else. Defending our party comes number one before anything else. That our parliamentary strength is not reduced even by an inch. Awacho gino koso kawacho. But we must first have respect for our party. Hiyo vitu ingine itafuata baadaye.
Umesikia vile anasema tuweke kabla ya lolote lile, tutangulishe, tuweke mbele chama cha ODM, tuwe watetezi. Sasa kwa nini Wanga amekuwa akikasirika na kupiga nduru hapa na pale na kusema ODM, ODM, ODM sijui nini? Point number 1, zoning factor. Unajua ODM kupitia Gladys Wanga na Junet Mohamed ndio wamekuwa wakipigia makelele mambo ya zoning. Zoning ni kusema ya kwamba ngome yetu hatuhitaji UDA kusimamisha mtu. Sasa aliyekuwa naibu gavana katika kaunti ya Homa Bay ambaye anaitwa Oyugi Magwanga sasa anaenda kutumia chama cha UDA kumung'oa mamlakani. Sasa ndio maana anapiga kelele, amesalitiwa na chama cha UDA ambacho tunasema wanashirikiana kisiasa na ODM, na huenda ODM na UDA wataachana hata kabla ya uchaguzi ujao ikiwa zoning hii haitaangaliwa. Unajua sasa hivi ODM inasema Nyanza ni ngome yao, Pwani ni ngome yao, Western ni ngome yao. Hamna maji yakimwagika yazoleki. Lakini UDA ilitangaza liwe liwalo liwe na liwe, lazima tutakutana kwa uwanja, hamna zoning. Ndio maana Gladys Wanga amekuwa akibadilisha siasa zake hivi karibuni, mumeona vile hata anapiga kelele. Ndio maana sasa hivi Oyugi Magwanga, Gladys Wanga alimfukuza serikalini, akajiuzulu, akaondoka. Na hata katika kaunti ya Mombasa tuko na gavana ambaye anaitwa Abdul Swamad Nasir, ni wa ODM, na yeye anapigania mambo ya zoning kwa sababu Omar Hassan ambaye ni katibu mkuu wa chama cha UDA Atamnyorosha kupitia chama cha UDA. Sasa ndio maana wanapiga kelele penye tutasimamisha, hatutaki wana UDA kusimama. Ndio maana wanapiga kelele. Zoning factor ndio imeleta kizungumkuti baada ya kusalitiwa na UDA. Liwe liwalo, liwalo na liwe, watakutana kwa uwanja. Wa kwenda nyumbani aende. Kama hukuwa unafanya kazi, be prepared to go home in the next general elections 2027. This time round, Ruto is different as compared to the late Raila Odinga, who used to give party tickets direct to those who used to be loyal politically to him. Sasa 2027 mtazama. Point number 2, kwa nini kelele hiki kimekuwa kikishuhudiwa na Gladys Wanga? Point number 2, political parties fund. Najua walikuwa na mkutano hapa Mombasa. Mkutano ambao Linda Mwananchi iliandaa kuanzia siku ya Jumapili, Jumatatu na Jumanne. Tarehe 5 mwezi wa 5 wamefunga. Sasa kelele wana ODM wanapiga kwa serikali ya Ruto ni kwa sababu ya hizi hela za vyama vya kisiasa. Niliona deputy party leader wa ODM ambaye pia ni gavana katika kaunti ya Kisii, Paul Simba Arati, threatening the current regime that is under the leadership of President William Ruto kwamba hatuwezi ingia kwa mazungumzo pasipoachiliwa hela zetu kama chama cha ODM. They are claiming that the government owes them 12 billion. Tusikize what Paul Simba Arati said while in Mombasa.
Madeni ambayo serikali inayo yetu kama chama, tunauliza tafadhalini, ndugu zetu, tupe pesa yetu. Hakuna maongezi yoyote ambayo tutakuwa nayo, hakuna maongezi. Viongozi waheshimiwa, mko hapa, ninyi ndio mnatengeneza bajeti. Sisi wanachama wa ODM, serikali iko na deni yetu, na hiyo deni ndio tunahitaji tupewe. Mambo twende mbele na chama chetu, hakuna story nyingine. The minimum reducible item number one.
Sasa hapa kuna changamoto za hapa na pale, ndio maana kelele kelele tupu kila mahali, na hamna hela ambazo zitaachiliwa kwa sababu sasa hivi there is inflation, there is no money. Kwanza tumekaribia uchaguzi wa 2027, hamna yeyote ambaye atatoa bilioni 12 apatie chama kimoja. Sahau hizo hela, maybe zitumike kwa maendeleo ama ziende kwa campaign, you never know. We have only one year to go uchaguzi ufanyike katika taifa letu la Kenya. Kwa hivyo makelele ambayo unashuhudia ni kwa sababu ya hizi sababu nimeweza kuwaelezea. What do you think? Oyugi Magwanga ambaye alikuwa naibu gavana wa Gladys Wanga atamuondoa 2027 kupitia UDA? Niandikie katika sehemu ya maoni. Kufikia hapo, mpenzi mtazamaji, ndipo natia kikomo katika uchanganuzi wa masuala ya kisiasa. Tukutane katika kanda ambayo nitaitengeneza hapo baadaye. If you have not subscribed to our YouTube channel, na kuomba tu ukaweze kusubscribe. Kuna kitufe pale chini ambacho kimeandikwa subscribe, bonyeza hicho kitufe ili kubadilishwa na kuandikiwa subscribe. Tutakado kule kengele, bonyeza kengele ili kupata kanda zote pindi tunapoziweka katika mtandao huu wa Omokenya TV, maana wakati wowote ule ambapo tutaweka kanda utakuwa unapokeza notification kufahamisha Omokenya TV tumeweka kanda mpya ambayo inastahili kutazama. Sambaza hii kanda kwa grupu moja, mbili, tatu katika mtandao wa WhatsApp na hata katika mtandao ule.